Kwingineko, baadhi ya wajumbe wa bunge la kaunti ya Nairobi wanaounga mkono serikali jumuishi wamekataa msukumo mpya wa baadhi ya wenzao wanaotaka kumng'oa madarakani Gavana Johnson Sakaja. Hatua hiyo inajiri chini ya mwaka mmoja tangu jaribio kama hilo lizimishwe, likifichua mgawanyiko mpya ndani ya bunge la kaunti. Mwanahabari wetu Mike Kaguongo na taarifa hii.
Jitihada za baadhi ya wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi kuanzisha hoja ya kumng'oa madarakani Gavana Johnson Sakaja zimeibua tena mvutano wa kisiasa katika ukumbi wa City Hall hapa jijini Nairobi. Mwakilishi wadi wa Nairobi Kusini Esther Waithera Chege amesema wabunge wanaounga mkono hatua hiyo wanajiandaa kuwasilisha hoja kwa karani wa bunge la kaunti, ikiorodhesha sababu 22 za kutaka gavana aondolewe madarakani, ingawa maelezo yake bado hayajawekwa wazi. Hata hivyo, viongozi wanaounga mkono serikali jumuishi wamepinga hatua hiyo, wakisema haina msingi na inalenga maslahi ya kisiasa.
We've come unanimously that as Azimio, as it stands, before the 90 days, we stand firm that we are not part of the impeachment motion, and also backed up by the Azimio, by the broad-based member of the county assembly from the UDA side.
Msukumo huo mpya unajiri wiki chache tu baada ya gavana Sakaja kutia saini makubaliano ya ushirikiano yenye thamani ya shilingi bilioni 80 na serikali ya kitaifa, hatua iliyoongeza mvutano kati ya serikali ya kaunti na baadhi ya wajumbe wa bunge la kaunti. Jaribio la awali la kumng'oa gavana lilitaja sababu kadhaa ikiwemo kuchelewa kwa utoaji wa ufadhili wa masomo, kusuasua kwa hazina ya maendeleo ya wadi na kushindwa kutekeleza baadhi ya ahadi za kampeni.
We remain guided by the last clear instructions from Baba and his counterpart, His Excellency Raila Amolo Odinga and Johnson Sakaja, the governor of Nairobi City County, to complete his mandate. We are therefore unequivocally opposed to any attempt to impeach the governor at its critical time.
Licha ya juhudi za upatanisho zilizowahi kufanywa kwa usaidizi wa aliyekuwa kiongozi wa ODM Raila Odinga, mgawanyiko ndani ya bunge la kaunti unaonekana kuendelea, ukiashiria mvutano mwingine wa kisiasa. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.